Sio leo.
Yaani hapo wewe tena, hii ndo wakati wenyewe unasikia.
Ngoja ngoja sasa kwanza.
Yaani unasikia pili, hii ndo wakati wenyewe wa kutoka kwenye kamba.
Brother Musa, ngoja. Ngoja. Sawa. Brother Musa.
Unasikia? Ndio mimi nataka nikupigie maombi.
Ngoja kwanza Brother Musa. Ngoja.
Unasikia? Sasa nisikilize, wewe nisikilize.
Sawa, yote nasikia
Wewe nisikilize. Unasikia? Ukipigiwa maombi pia utapata neema mbele. Unaona?
Basi na mimi hapa nakwambia hivi mpaka nakufuata hapa.
Unasikia? Mimi nataka nikupigie maombi.
Nilikuwa mpaka nakufuata hapa ili nipate nijue nyumba yako ipo wapi.
Eh.
Alafu ili unisaidie na maneno fulani. Alafu na mimi hapa naomba unisaidie buku.
Unaona hiyo hapa? Pale unanipata, hapa unanipata. Ya nini buku mtu wangu?
Mimi kesho haki ya Mungu tena kwa moyo wangu.
Mimi nitakusaidia msosi nao hapa.
Msosi mimi nishatoka kula.
Mandazi nimetoka kununua. Wewe sema basi wewe ya nini?
Mimi nilikuwa naomba unisaidie buku.
Mimi nataka hata nikakope ili nikufanya ili nikamwambie mtu.
Sasa hiyo buku nilikuwa nataka nichukue samaki pale.
Ehe. Unataka samaki?
Sasa
Si unataka kuchukua samaki?
nataka
Twenzetu kwenye samaki. Mimi nitaongea na yule mwenye samaki. Wewe si unataka samaki?
sio samaki hizo unazo nani wewe.
Sasa hapo pidi sasa unakosea.
Masamaki yale, yani samaki ninaowataka mimi sio wale samaki hao wa kuuza magengeni.
Ni samaki gani hapa?
Yani kuna samaki fulani kama wamekaa kama uduvi.
Wapi wanapatikana?
Yani hao wanapatikana kule na
Twenzetu, mimi nipo tayari.
sasa mimi sitaki kusumbua.
Mimi sio sitaki kukusumbua.
Kama haya unasikia?
Mimi nipo tayari nikaongee na huyo mtu.
Unasikia?
Na kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu atanielewa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja basi nikwambie kitu. Ukitaka kuamini,
Sio kutaka kuamini. Mimi nipo tayari kwa upendo nasikia.
nyumbani kwako wapi?
Kwa upendo niliokuwa nayo.
Nyumbani kwako wapi? Nyumbani kwako wapi?
Nisikilize mimi. Kwa upendo niliokuwa nao wewe.
Nakusikiliza. Nyumbani kwako wapi?
Mimi nyumbani kwangu ni mbinguni.
Twende ukaniombee.
Wewe twenzetu.
Ukaniombee kwanza alafu unipe buku.
Unasikia? Hapo wewe kuwa na amani. Hii ndio maana nimekwambia hiyo kazi.
Nikwambie hivi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba nataka niende kanunue hizo samaki. Unajua mi hapa sina nini, wewe si unanijuaga mimi natumiaga nini?
Nakujua.
Si natumiaga mangoro. Sasa mimi nilikuwa nataka niende nichukue ngoro.
Ndio maana nikutendea kwa akili.
Ndio maana nikasema sasa hapa nimemaliza hapa kwa hiyo ngoro.
Umeona? Ndio maana nakwambiaje? Na unataka ukachukue ngoma. Sasa wewe umewahi
Mimi yani kama kuokoka nitaokoka.
ila sio wewe. Kwa nini usianze wewe?
Hamna, yani kesho mimi nakwambia kesho.
Leo.
Mi leo nipigie maombi. Haki ya Mungu hata mashetani kidogo yapungue. Alafu kesho mimi nakuja kwako tunasali pamoja yani, lakini nakula kwa leo tu.
Twenzetu. Lakini hii unasikia huwezi ukaenda kanisani alafu ukaomba pombe.
Mimi nakwambia hivi Musa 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 Mwenyezi Mungu.
Itakuwa ni moja kati ya kutomheshimu Mungu. Umeona? Yaani unisikilize, unaongea hapa, sio unaongea na Musa.
Mwenyezi Mungu.
Unaongea na Musa, alafu unaongea na anomsaidia Musa.
Mimi kesho unasali kanisa gani?
Unasikia? Mimi sidhani na kanisa hili kanisa la mimi kanisa na usali wanaosali watu 100,100, 140,000.
Basi unasikia? Unasikia? Jumapili nipitie pale home twende kanisani.
Kwenda kanisani sio kumcha Mungu, unasikia?
Twende ukaniombee kwanza, twende.
Kumcha Mungu ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, sio kwenda kanisani. Sasa
Wewe twende kwanza kaniombee, alafu mimi niende nikachukue dawa.
yaani nitakuombea hapo Mungu atakutendea, atakupa kwa akili.
Anaweza akanibadilisha njia nikaenda kununua mandazi.
Lakini kuhusu swala la hela, mimi
Mimi naomba
nasikia swala la hela kwa leo, mtu wa Mungu, kwenye swala hilo la wewe, Mungu hataweza kulifanya.
naomba mi naomba nisaidie buku.
Yaani hapo unamwomba Mungu, hebu sema baada
Haya basi, amina.
unamuomba, muombe Mungu hilo swala unaotaka kuniomba mimi, kama linaenda vizuri. Yaani omba Baba Mungu, nataka mimi,
Baba Mungu nisaidie, Musa nisaidie shilingi 1000.
alafu 1000 ukaitumia kwenye nini? Sema tu yote, sema yote.
Basi twende kwanza kwenye maombi.
Sasa huyo Mungu ndo anajibu. Kwanza anza kumwomba Mungu.
Aha, niende. Mungu.
Musa anisaidie shilingi 1000 niende nikachukue kitu fulani.
Alafu ukanunua kitu gani? Sasa unadhania utamficha Mungu? Mungu sio mwanadamu pia. Huwezi Mungu akakupa kitu alafu wewe ndio ukanunua ukajimaliza.
Niende basi tewe maombi hapo, mimi nitakuwa naomba mwenyewe.
Sasa nani anaojibu hayo maombi? Mimi nina nguvu za Mungu, si ndo mwenyewe. Sasa kama Mungu anasema hivi.
Ah, basi haya basi haya. Mungu naomba Musa anisaidie shilingi 1000 nikaende kanunue dawa yangu ugoro.
Yaani uombe Mungu ukanunue ugoro.
Sasa jamani, kwani ugoro kwani kilevi? Twende kaniombee.
Aise, Mungu hawezi akakujibu kwa hiyo swala. Unajua kwa sababu gani?
Haya. Bwana Mungu, Bwana Mungu, Bwana Mungu, mjalie Musa anipe shilingi 1000 nikanunue maandazi na soda nini nipate shibe.
Neema ya Mungu inatufundisha sisi wanadamu, inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Hapo namuomba hivi. Kama unataka mandazi na soda twende dukani.
Ah, kwanza nataka niende kwenye ibada.
Kama unataka mandazi na soda twende dukani.
Ah, mimi nataka kwanza niende kwenye ibada.
Sasa mtu hataishi zaidi ya maneno. Ibada unataka unaenda ibada.
Sasa wewe maandazi,
Wewe Mungu gani unaomuomba wewe? Kwanza nimjue, kwa sababu kuna Mungu mwingi. Labda Mungu wako anatoaga zawadi ya ugoro.
Mungu aliye mbinguni.
Mungu namfahamu mimi ni Mungu anachukia uovu na tamaa za dunia.
Bwana wewe twende.
Kila alitadai jina la Bwana na acha uovu, ndo namfahamu mimi. Sasa wewe Mungu unaotaka kununulia ugoro.
Ndio huyo huyo. Huyo. Ah, sio wa ugoro huo, nimekwambia huyo huyo.
Sasa huyo hapo anasema jali maandalizi, jikane nafsi yako, jitwike msalaba wako, mfate yeye. Iko ndicho anachotaka. Mambo mengine utapewa.
Kweli kabisa, kweli.
Umeona?
Haya, twende basi ukaniombee.
Basi mimi nitakuombea hata hapa hapa, sio popote. Umeona?
Hamna, mimi nataka uniombee ndani. Sio haya basi.
Mungu ndo anajibu. Sasa wewe unataka tena ndani vipi? Maombi sio kusema maneno. Mimi nasema tu na nataja neno la Mungu litakuokoa.
Haya.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, huyu ni mtumishi wako aliyoko kwenye kamba.
Amina. Amina.
Mungu, hayupo mwanadamu uwezee kumwokoa isipokuwa wewe uwezee kumwokoa.
Amina.
Hakika Mungu, ninamwekea neema, Yesu ndiyo jina lake, ikamtie nguvu hata akapate mlango wa kutokea hapa alipo.
Amina.
Njia zina wewe, wokovu na wewe.
Amina.
Ni katika jina la Yesu Baba ukambariki, ni katika jina lako Kristo Yesu.
Amina.
Asante Bwana. Huyo ndo Yesu.
Amina.
Umebarikiwa mtu wa Mungu, nenda uliko salama.
Amina.
Na mimi nataonana kwa wakati ujao. Mtumishi wa Mungu ni kupitia uovu na tamaa za dunia.
Kwa hiyo na tamaa za dunia.
Sio kusema maneno.
Sasa
Aise, tutaonana kwa wakati ulioamriwa mtumishi.
poa.